Naelekeza kwamba kuanzia Jumatatu tarehe 1 ya mwezi wa 11, Jumanne tarehe 2 ya mwezi wa 11, Jumatano tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2021 ndio zitakuwa siku za ndugu zetu wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kwenye jiji letu la Arusha kuelekea kwenye maeneo haya yaliyopangwa. Sasa tumeona tutangaze leo Jumamosi ili wote tuanze kujitayarisha ili kufikia Jumatatu timu yetu ya mkoa ya wilaya ya Arusha ambayo itahusisha wataalamu wa jiji la Arusha, vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na uongozi wa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tumekuwa kila wakati tukiwa nao. Siku hiyo watakuwa wameshafikia mwafaka wa utaratibu wa jinsi ya kufanya kufika kwenye maeneo haya. Eneo hili la Kilombero, kiwanja namba 68, litakuwa kwa ajili tu ya mboga mboga, matunda na vyakula. Eneo hili. Eneo la soko la Mbauda limetengenezwa maalumu kwa ajili ya mitumba yote, nguo, mashuka, viatu na vingine vyote katika eneo hilo la mitumba. Lakini eneo la Machame Luxury litakuwa kwa ajili ya vifaa tu vya ndani, masufuria, maplastiki, vifaa simu, vifaa vya simu, redio na kadhalika. Eneo la ulezi ni vile vinavyoitwa special, zile nguo za wenzetu zinazotoka nje ya nchi au viwandani, viatu katika sekta hiyo ya special. Lakini niseme kwa nini tumeweka siku tatu na utaratibu utatolewa maalum Jumatatu hiyo, ili kusiwe na bugudha wala kusiwe na kusukumana sukumana. Na tunawaomba wana Arusha wote pamoja na wafanyabiashara wengine au wadogo na wengine, basi tushirikiane, zoezi hili liende kwa amani kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alielekeza. Angependa sana mazoezi haya yafanyike kwa amani bila kusukumana wala kulazimishana. Na sisi wafanyabiashara ndogo ndogo na viongozi wetu wapo, maelekezo yatatolewa. Na mimi naomba ndugu zangu, kauli itakuwa ni ya uongozi wa mkoa ili tusichanganyikiwe. Asije mtu akatoka huko ameshiba ugali akaanza kutoa maelekezo, na wewe ukimfuata hilo ni la kwako. Manake katika mambo kama haya hawakosekani watu ambao wanajitokeza kutaka hata kutapeli watu. Zoezi hili halina gharama, ni wewe mwenyewe kutoka baada ya utaratibu kutolewa, na magari yatatangaza, magari rasmi ya serikali. Usije ukamwona mtu kakaa kwenye bajaji anatoa matangazo, mtu amekaa kwenye guta anatoa matangazo. Kwanza akitokea mtu wa aina hiyo kwenye guta au bajaji, mkamateni, toeni taarifa. Lakini la pili, wale wenye maduka, najua kwa changamoto mbalimbali walilazimika kutoa vitu ndani ya maduka kuweka nje, kwa dhana ile kwamba yeye ndio aweke vitu mbele ya duka lake ili wasiwahi watu wengine kuweka vitu mbele ya duka lake. Tafadhali vifaa virudishwe kwenye maduka, virudi kwenye maduka. Manake hatuwezi kusema wafanyabiashara ndogo ndogo wametoka sasa kwenye njia zetu, kwenye barabara zetu, alafu wenye maduka sasa ndio wakawa wamepata fursa ya kuweka vitu kwenye nje ya maduka.
Vifaa virudi ndani ya maduka.
Kwenye maeneo yanayoitwa masoko, tuna wafanyabiashara ambao walikuwa wametoka nje ya masoko hayo. Yaani ana kizimba ndani, ana kibanda ndani, ana meza ndani, lakini amekimbia, yuko nje, anafanya biashara yake nje. Utaratibu wa Jumatatu, kuanzia Jumatatu hauwahusu wao. Wao tumesema ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu kila mmoja awe kwenye kibanda chake. Yaani yule mwenye aliyeko sokoni ambaye alikimbia akaacha duka lake, akaacha kibanda chake, akaacha chochote cha kwake, akatoka nje kwenda kutafuta biashara, tunamtaka Jumamosi arudi ndani, yani leo arudi kwenye kizimba chake, kwenye meza yake. Tunampa na Jumapili awe kwenye kizimba chake. Jumatatu sisi tukipita tukikuta kizimba au duka au kibanda kiko tupu, tutampa mwana Arusha mwingine. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wote warudi ndani, wawe kwenye maeneo yao, wafanye biashara, kwa sababu ile shida waliokuwa naisema kwamba tuna changamoto ya watu kuwa mbele ya maduka yetu, mbele ya vibanda vyetu, mbele ya vizimba vyetu, sasa itakuwa haipo kuanzia Jumatatu. Kwa hiyo wote warudi kwenye vizimba vyao, ili Jumatatu tunaposema kwamba sasa kuna mtu ambaye anatakiwa aje huku, awe ni mwingine, asiwe yeye. Lakini jambo la pili, hapa tulipo na kwenye maeneo yetu yote, watakaoingia pale, utaratibu utakaotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Jumatatu, wakishafika hapa tutawapa vitambulisho. Mkumbuke wananchi kwamba jiji la Arusha ni jiji la kitalii. Nataka atakayefanya kazi hapa awe na kitambulisho safi nadhifu chenye hadhi ya jiji la Arusha. Vibanda hivi ni vya kisasa kabisa, ni vizuri. Huwezi ukakitafuta kibanda kama hiki ukakikuta kimejengwa kwa machinga popote Tanzania. Viko jiji la Arusha pekee. Na kama Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyosema, Arusha ni jiji la kitalii, anataka kuja mara nyingi. Tunataka siku moja akija afike hapa akute machinga wanaofanya kazi kwenye vibanda vyetu, kwenye maeneo yetu yote ya jiji, wakiwa safi, nadhifu, wanafanya biashara yao katika mazingira safi na kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa ni waombe sana wafanyabiashara wote kwenye masoko, wenye maduka, kama alivyoelekeza mkuu kwamba wote warudi kwenye maeneo yao.